Bariki wewe msikilizaji wangu ambaye umefika asubuhi ya leo. Amen. Nasema karibu sana. Ni siku nyingine, tarehe 16 mwezi wa 5, ambao Bwana ametuajalia tuweze kuwa pamoja na tuweze kubarikiwa pamoja. Bwana angetaka kunena nasi, maana kila wakati ana neno linalotufaa kwa kipindi ambacho tuko. Kwa hivyo siku ya leo kunalo neno ambalo Bwana ameliandaa msikilizaji wangu kwa ajili yako. Kwa hivyo Bwana akubariki unaponisikiza. Kwa hivyo ningetaka tuanze pamoja kwa kusikia au ama kwa kuomba pamoja. Kwa hivyo naomba tuombe pamoja, halafu tuweze kuendelea katika jina la Yesu Kristo. Tuamini, tuombe. Baba wa mbinguni, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ni asubuhi njema tuaja mbele zako tukiwa nazo shukurani nyingi mno kwa wema na uaminifu wako. Asante kwa sababu ya kutuajalia kuiona Jumapili nyingine, na tuko tayari unene na usungumze na nafsi zetu. Ninaomba kwamba kipindi hiki ambacho kiko mbele yetu, Roho wa Bwana anaenda kukitawala, na ninaweka kila anayenisikiza mikononi mwako, kwamba Bwana unaenda kumbariki, unaenda kunena naye, unaenda kufungua masikio ya ndani, ili kila umekusudia watu wako waweze kukipokea, wakaweza kukipata vema. Nami ninaomba usemi wa mbingu ili ninene na kutamka hekima na maarifa ya mbingu katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, tawala kipindi hiki na ukabariki kila mmoja wetu kwa jina la kuu la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi, tumeomba hata kuamini. Amen. Bwana akakubariki mtu wa Mungu kwa sababu ya kuweza kuconnect na ujumbe wetu wa siku ya leo, ujumbe ambao Bwana amenipatia kwa sababu ya kanisa lake Jumapili ya leo ni why you need faith at a time like this. Why you need faith at a time like this. Kwa nini imani ina umuhimu wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Na nikimaliza kuleta ujumbe wangu, maswali haya yatakuwa yameweza kujibika. What is faith, ama imani ni nini? Kwa nini imani ni lazima kwa muamini? Hayo maswali yataweza kujibika. Tunawezaje kuwa na imani? Na je, imani inaweza kutumika wakati kama huu tulio nao? Kwa hivyo nikimaliza ujumbe wangu, maswali hayo yataweza kuwa yameshajibika, na najua kwamba Bwana anaenda kukubariki mtu wa Mungu kwa sababu ya kujiweka tayari ili kuweza kupokea neno ambalo Bwana ametupa kwa siku na wakati kama huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wa leo, why you need faith at a time like this. Kwa nini imani ni ya muhimu wakati kama huu? Ningetaka kwanza kuzungumza kueleza imani ni nini. Maandiko yanatuambia katika Waibrania 11 mstari wa kwanza na wa pili. Kwanza mstari wa kwanza unatueleza imani ni nini. Maandiko inasema faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Kiswahili inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo imani kulingana na Waibrania ni kuwa na uhakika, haleluya, wa mambo unayoyatarajia na ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Kwa hivyo imani ni jambo ambalo hujalipata bado, lakini una uhakika unaenda kulipata. Nikaenda katika kamusi nikitaka kupata maana kamili kutoka kwa kamusi ya kawaida, normal dictionary, na kamusi kasema it is complete trust or confidence in someone or something, kuweka tumaini lako lote katika mtu ama kitu. Haleluya! Kwa hivyo imani, mtu wa Mungu, ni kuwa na uhakika. You are sure, you are not doubting. Amen. Another definition ya imani ni kwamba it is expression of your confidence in God. Imani ni kuwa na imani thabiti katika Mungu. Ni kwamba unapokuwa na imani ni kwamba una Confidence, una uhakika na Mungu wako. Amen. Kwamba kile unachomwamini kwacho kitaweza kutendeka. It is expression of your confidence in God. Inaonyesha jinsi unavyomwamini, unavyomtumainia Mungu kwa jambo lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo imani ni kuwa na uhakika wa mambo ambayo ungetaka Mungu aweze kutenda. Una uhakika Mungu atatenda. Umeweka imani yako yote mahali pale, umeshikilia pale kwamba mimi ninachojua ni kwamba Mungu atafanya. Mimi ninachojua ni kwamba Mungu atatenda katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo imani ni kumwamini Bwana, ni kumwamini Mungu. Na kanisa la leo tunastahili kuwa na waamini wanaomwamini Mungu. Amen. Maana neno kuamini ni kwamba unamwamini Bwana, na kama kanisa tunastahili kuwa na tumaini letu katika Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Why faith is a must? Kwa nini imani kwa mwamini ni lazima? Why faith is a must? Kwa nini imani kwa mwamini ni lazima? Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika Waibrania hiyo hiyo 11 mstari wa 6 inasema, but without faith it is impossible to please God. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him. Hallelujah. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana yeyote anayemjia Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na ya kuwa huwapa thawabu wale wamtafutao kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa tunaona kwa nini imani ni lazima kwa mtu wa Mungu, kwa Mkristo imani ni lazima. Haleluya. Na maandiko yanasema yeyote ambaye anakuja kwa Mungu ni lazima aamini kwamba Mungu yupo. Haleluya. Kwa hivyo ni lazima, it's a must. Kuna mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana kwa Mkristo. Kuna mambo mawili ambayo ni ya muhimu sana kwa Mkristo. There are two must in the Bible. Amen. Ile must ya kwanza ama ile lazima ya kwanza tunaipata katika Yohana mlango wa 3 mstari wa 7 inayosema kwamba do not marvel that I said to you, you must be born again. Amen. Kwa hiyo usishangae ninapokuambia huna budi kuzaliwa mara ya pili. Huna budi, lazima. Haleluya. Kwa hivyo kuzaliwa mara ya pili, kuokoka, for a believer it's a must. Hallelujah. Na jambo la pili ambalo ni must kwa mwamini ni kwamba he that comes to God must believe that he is. Amen. Kila ambaye anakuja kwa Mungu lazima aamini kwamba Mungu yupo na kwamba yeye huwapa thawabu wote wanaomtumainia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni kwamba kwa mtu wa Mungu, kwa mwamini, imani ni lazima, hatuna budi, amen, ila kumwamini Bwana. Amen. Kwa sababu imani kwa Mkristo ni kama vile pumzi ni ya muhimu kwa mwanadamu, kwamba hatuwezi kukaa, hatuwezi kuishi bila kupumua. Ndivyo ilivyo imani. Haleluya. Kwa mtu wa Mungu ni kwamba hawezi kuishi, hautaweza kuona uweza na ukuu wa Mungu pasipo imani. Tunapoenda katika Waibrania hiyo 11 mstari wa 2 unasema ya kwamba for by it the elders obtained a good testimony. Amen. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Hivyo ni kwamba pasipo imani hauwezi kushuhudiwa wema na uaminifu wa Bwana. Imani ndiyo chanzo inayochangia kuweko na kushuhudiwa vema. Amen. Kwa hivyo if there are going to be testimonies, kama kutakuwa na shuhuda, amen, ni kwa sababu kunayo imani. Kwa hivyo Mkristo hawezi kuishi bila imani, kwa sababu lazima kuweko na kushuhudiwa vema. Jina la Bwana libarikiwe. Na Katika imani. Kwa nini imani? Because every good report in this kingdom is as a result of faith. Kila ripoti nzuri katika ufalme huu inatokana na kuwa na imani. Kwa hivyo kama wewe you be a carrier of a good report, kama wewe utakuwa na ripoti nzuri, utakuwa na ripoti ya ushindi, utaweza kuushuhudia wema na uaminifu wa Bwana, ni kwa sababu unayo imani. Jina la Bwana libarikiwe. So kwa nini tuwe na imani? Kwa sababu imani haijui milima. There is no mountain that faith cannot level. Hakuna mlima ambao imani haiwezi kuleta chini. Kwa hivyo unapokuwa na imani, imani itakuwezesha kupenya maeneo ambayo huna uwezo wa kupenya. Imani itakuwezesha kupenya na kuingia maeneo ambayo huwezi kupenya. Jina la Bwana libarikiwe. Imani, there is no barrier that can stop faith from accomplishing. Hakuna kikwazo chochote ambacho kinaweza kuzuilia imani isiweze kupenya. Why faith? Faith iko na faida nyingi sana, na kwa hivyo hakuna chochote ambacho kinaweza kufaulu, amen, kuzuilia imani isifanye kazi. Kwa hivyo wewe mtu wa Mungu unahitaji hii imani na unahitaji sana wakati kama huu. You need this faith. Amen. Faith is your ticket to a worthy life. Faith is your ticket to a worthy life. Imani ndiyo inayokuwezesha kuwa na maisha yaliyo bora, kuwa na maisha yaliyo mazuri, na kila mmoja wetu anatamani kuwa na maisha mema, anatamani kuwa na maisha mazuri, anatamani kuwa na maisha ya ushindi. Hauwezi kushuhudia mambo hayo mazuri pasipo imani, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is only faith that can put you in your rightful place. Why faith? Because it's only faith that can put you in your rightful place. Mahali ambapo unastahili na nafasi ambayo unastahili kuwa nayo, imani ndio itakuwezesha kufika mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. So when faith is at work, the power of God is in place. Wakati imani inafanya kazi, inavuta nguvu za Mungu, inasababisha nguvu za Mungu zinashuka. Praise the name of the Lord. Na ndiposa katika definition nikasema faith is expression of your confidence in God. Hivyo imani ni kuwa na uhakika kwamba kweli Mungu wako yuko na kwamba anaweza kutenda na ataenda kutenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, imani ni ya muhimu sana kwako. Why faith? Paulo akiongea katika Waefeso 6 mstari wa 16 anasema above all, taking the shield of faith with which you'll be able to quench all the fiery darts of the wicked one. Amen. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni kwamba tunapokuwa na imani, imani Paulo anaifananisha na ngao. Amen. Ndiyo unatumia kwa kujikinga na utaweza kujikinga na mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema you will be able to quench all the fiery darts. Mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Kwa hivyo ukiwa na imani una kinga ya kujikinga na kila mshale na mishale yote ya moto. Kwa Kiswahili inaitwa mishale yote yenye moto. Hivyo ni kwamba si mishale hivi hivi, ni mishale yote yenye moto. Amen. Kwa hivyo unapokuwa na imani utaizima hiyo mishale yote, mtu wa Mungu. Haleluya! Utaizima mishale yote yenye moto wa yule mwovu. Kwa hivyo unapokuwa na imani, amen, utajipata unaepukana na mambo mengi. Why faith? Maana ukiwa nayo itakuepusha na mambo mengi, itakuepusha Na mitego ya yule mwovu Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na imani, tunahitaji mtu wa Mungu kuwa na imani, maana tunapokuwa na imani, amen, tutajipata hali za maisha tutawezana nazo. Jina la Bwana libarikiwe. Imani itakuwezesha kuingia mahali wale wengine hawawezi kuingia, maana imani hukutengezea njia. Unapokuwa na imani inakuwezesha kupenya. Amen. Imani inakuwezesha kupenya, mtu wa Mungu, na unajipata unapiga hatua katika maisha yako. So you need faith. I need faith. You need faith, man of God, woman of God. Amen. Unahitaji imani. How do we engage faith? Twawezaje kuwa na imani? Basi kama imani ina umuhimu namna hii, how do we engage faith? Amen. Now, faith comes by hearing. Maandiko yanasema hivyo katika Warumi 10:17 kwamba faith comes by hearing and hearing by the word of God. Kwa hivyo njia ya pekee ya kuweza kupata imani, mtu wa Mungu, ni kujiprogram. You need to program yourself. Unastahili kujipanga kuwa mtu wa kulisikia neno, na ulisikie neno mara nyingi. The more you hear the word, amen, the more you hear the word, vile ambavyo utaendelea kulisikia neno ndivyo yule mtu wako wa ndani wa imani ataendelea kuundika. Kwa hivyo imani chakula chake ni neno la Mungu. Haleluya. Unaposikia neno la Mungu wakati mwingi, imani yako inaundika, imani yako inajengeka. Haleluya. Kwa hivyo imani inaunda, I mean, unapopokea neno, neno linaunda, linatengeneza mtu wako wa ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hivyo the more you hear the word, amen, kadri ya vile ambavyo unasikia neno sana, ndiyo mtu wako anajengeka, ndiyo mtu wako anaundika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa haukuli neno, wewe unakaa mbali na neno, mtu wako wa ndani anadidimia, imani yako inadidimia, na utashindwa hata kupambana na mambo ambayo ni mambo madogo. Lakini ukikula neno na ukule sana, because faith comes by hearing and hearing by the word of God. So kadri ya vile unavyosikia sana, vile ambavyo unakula chakula cha kiroho sana, ndiyo mtu wako wa ndani anaendelea kuundika ndani yako, and you develop a spiritual giant inside you. Unakuwa na spiritual giant, unakuwa na mtu wa imani ambaye anaundika ndani. Amen. Na huyo mtu ambaye anaundika ndani yako, amen, atakuwezesha kupambana na hali za maisha. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo mtu wa Mungu, nataka nikurudie tena kwamba imani inastahili ikuwe ndani yako, na maana usipokula neno ili uweze kujenga imani, kinachojengeka ndani yako pasipo bidii yoyote ni uoga. Shetani anapanda uoga ndani yako, na uoga unapokuwako huwezi kuamini Mungu kwa lolote, unababaishwa na mambo madogo sana. Kwa hivyo nataka nikuhimize mtu wa Mungu na nikwambie kitakachokusaidia, amen, katika your walk with God, it is developing your inner man. Na huyu mtu wa ndani unamjenga kwa neno. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kadri ya vile ambavyo unalisikia neno, ndivyo mtu wako wa ndani naye anaendelea kuundika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu Kristo katika Marko 9:23 akasema, if you can believe, all things are possible to him who believes. Ikiwa unaweza kuamini, mambo yote yanawezekana peke yake kwa mwamini. Kwa hivyo unahitaji imani, mtu wa Mungu, unahitaji imani. Unastahili kujenga huyo mtu, unastahili kukula neno, unastahili kusoma vitabu vya imani. Soma vitabu ambavyo vimeandikwa na watumishi wa Mungu, watu wa imani. Soma as much literature, lisikiza testimonies ambazo zitajenga imani yako, because you need to develop your faith. You need to develop your faith. Amen. Maana imani yako inapoundika, hautaongea kama mtu wa kawaida, utaongea tofauti. How is faith helping us at a time like this? Je, imani Inaweza kutumika wakati kama huu tulio nao? Yes, imani wakati kama huu ndio itakao kuokoa mtu wa Mungu. Nataka nikuambie, it is your expression of your confidence in God. Jinsi ambavyo unamwamini Bwana kwa maisha yako, hiyo ndio itakao kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu ni wewe ufanyishe imani yako kazi ili iweze kukusaidia wakati kama huu. You need to believe God and believe his word. Amen. Maana neno la Bwana linasema kwamba a thousand shall fall by your side. Watu elfu wataanguka. That is the word of God. And once you have faith, you engage it. You engage it. Hallelujah. Unapoileta imani yako, maana imani ikiwa ndani, unaifanyisha kazi. Now, kama vile tunavyopeleka gari. Gari iko na gears. Iko na gear 1, iko na gear 2, iko na gear 3, iko na gear 4, na kila gear iko na kazi yake. Kuna sehemu huwezi kutumia gear number 1. Kuna sehemu zingine huwezi kutumia gear number 2. Kwa kupanda mlima hauwezi kutumia gear number 4. Kwa hivyo kulingana na ile hali iliyopo, unastahili kutumia imani yako kulingana na hali ulio ndani yake. Hallelujah. Na kwa hivyo nataka nikuhimize mtu wa Mungu, unastahili kuwa mtu aliye na imani na unajua jinsi ya kuifanyisha kazi. Wakati kama huu ni wakati wa kufanyisha hiyo imani kazi ili ikuwezeshe kupanda mlima. Hallelujah. Kuna imani ya kupanda milima. Kuna imani ya kwenda nchi tambarare. Kuna imani ya kupambana na hali yoyote, hata kama ni magonjwa, mtu wa Mungu. Hallelujah. Kuna imani. You engage, you put in place, you engage it, na unasema let's go. Maana kuna imani, utaona mambo yanatendeka, mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo imani yako ina umuhimu sana wakati kama huu. And the faith you have, ile imani ulionayo utaitoa, utaifanyisha kazi. Na ile imani hauna, because you can only give what you have. You can never give what you don't have. Kwa hivyo imani ulionayo utaitoa. Unapoona watu Wakristo wengi wanashindwa na kupambana na hali fulani za maisha, ni inaongea kuhusu kiwango cha imani iliyo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali fulani ama mtu fulani akipeana apigane na mtu mwingine, yategemea hawa watu wawili wamejiandaa kivipi. Hata katika boxing, hata katika wrestling, inaendaga kulingana na vile mtu alivyojiandaa. Unapewa mtu kulingana na vile uko tayari. Hata sisi kama Wakristo tunapambana na hali za maisha kulingana na kiwango cha imani ambacho kiko ndani yetu. Hallelujah. Kwa hivyo wewe ukiwa mtu wa imani, imani yako it is in place, you engage it. Hallelujah. Na utajiona unapenya, unapita hali ambayo itawashangaza wengi. Ni kwa sababu there is faith. Mahali kuna imani, matendo makuu yanadhihirika. Tumesema imani inaleta Mungu, inashukisha Mungu. When you engage faith, you have put God in place. Kwa hivyo imani inapoingia, inafanya Mungu anashuka, anatenda kazi pamoja nawe. Na hata kama kulikuwa kuna hali gani, wewe na Mungu, hiyo hali haitaweza kusimama. Kwa hivyo nyakati ya hizi ambazo tunaishi, mtu wa Mungu, ni wakati wa kuamini neno la Bwana. Ni wakati wa kumwamini Mungu kwamba no weapon formed against you that shall prosper. Hakuna chochote kilichoinuliwa kinyume chako ambacho kitafaulu. Unapo engage your faith, I see doors opening. I see things working for you. Ninaona ukipenya na ukipita. Nataka nikuhakikishie, nikwambie mtu wa Mungu kwamba hautazama, utapenya. Bwana anaenda kukushindania kwa sababu you are engaging your faith. Put your faith in place. Hallelujah. Jenga, jenga mtu wako wa ndani. Jenga imani yako. Amen. Develop your inner man na utajipata kuna kitu kipya kinaenda kutendeka. Mtu wa Mungu, ni wakati wa kufanyisha imani yetu kazi. Ni wakati wa kumwamini Mungu hata kwa taifa letu. Wakati huu korona imezidi, lakini tunaweza kuunganisha imani yetu kama Wakristo na tukasababisha kukawekwa na tofauti, ikasababisha kukawekwa na tofauti katika maisha yetu. Kwa hivyo ni wakati tufanyishe imani yetu kazi. Usikubali imani yako, haleluya, mtu wa Mungu, iweze kuzima. Hata kama unasikia ripoti gani, mwamini Mungu. Amini Mungu yuko pamoja nawe. Amini Mungu anakushindania. Weka imani yako, haleluya, ipande katika Mungu, ipande katika Mungu, na huyo Mungu Anaweza kukuwezesha kupita ufike ng'ambo ile nyingine na ukaushuhudia wema na uaminifu wa Bwana. Nataka nikwambie, unapomwamini Bwana hautajuta wala hautaaibika. Imani inaondoa aibu, inakufanya wewe mtu wa Mungu unatembea katika maisha yaliyojaa ushindi. Nilikuwa natafakari mambo hayo asubuhi na nikaona imani, it gives the Christian walk color. Imani inafanya matembezi yako na Mungu yanakuwa matembezi yaliyo heri, yanakuwa uhusiano wako na Mungu unakuwa uhusiano wa furaha. Unafurahikia wokovu wako, unafurahikia maisha yako unapoona mambo ambayo Mungu anatenda, mtu wa Mungu. Amen. Unapoona mambo ambayo Mungu anatenda, inajenga imani yako, inafanya hata wewe unajisikia kusonga mbele, because there are things that God is doing. Amen. And once you believe him, God comes down and he works together with you. Kwa hivyo wakati afanyisha imani yako kazi, mtumainie Bwana. Amen. Usikubali kulala, usikubali kulala wala kusinzia. Kumbuka neno la Bwana linasema Mungu halali wala hasinzii, na wote wanayomtumainia yeye huwapa thawabu. Wote wanaomwamini hakubali waaibike. Na wewe mtu wa Mungu hautaweza kuaibika katika jina la Yesu. Bwana akakubariki, Bwana akakuinua mtumishi wa Mungu, Bwana akakupandishe. Amen. Nawe tia bidii. Nataka kurudia, tia bidii kujenga imani iliyo ndani yako. The inner man in you must develop. The inner man in you must develop. Develop the inner man in you. Kuza mtu aliye ndani yako, kuza imani iliyo ndani yako, so that somebody strong can come out of you. Amen. Na utaweza kuaddress issue. Yesu Kristo alitumia nafasi ya imani yake, amen, kusababisha mambo kuwa. Hata sisi, mimi na wewe, tunapomwamini Bwana, tunapomtumainia Bwana, nataka nikwambie imani itasababisha nchi yetu ikiwa tambarare. Tutauona wema na uaminifu wa Bwana. Tutakuwa na life testimonies. Watu wanakuwa na ushuhuda kwa sababu wamekuwa na imani. Watu ambao hawana testimonies ya mambo mapya ni kwa sababu imani yao iko kidogo ama hakuna imani. Wewe mtu wa Mungu, usikubali kukaa pasipo imani. Imani kwa mwamini is a must, ni lazima. Hatuna budi kuwa na imani. Unapokuwa na imani utashuhudia wema na uaminifu wa Bwana. Bwana akakubariki mtu wa Mungu, Bwana akakuinue, na ninakuomba wakati huu jenga imani yako, jenga mtu wa ndani aliye ndani yako, maana huyo mtu wa ndani akijitokeza kutakuwa na testimony. Paulo ametuambia katika Waefeso 6:16 kwamba kupitia kwa imani, amen, ambayo ni shield, tunaweza kuizima, tuna uwezo wa kuizimisha mishale yote ya moto ya mwovu ibilisi. Na kwa hivyo ninakuombea mtu wa Mungu, na kuombea mtumishi wangu kwamba unaenda kuizimisha mishale yote inayoelekezwa kwako, na utasimama wima na kushuhudia wema na uaminifu wa Bwana. Bwana akakubariki, Bwana akakuinue. Endelea kufanyisha imani yako kazi, na ukisikia kuna upungufu, endelea kuijenga hiyo imani. Read the word of God more. Soma neno, jenga mtu huyo wa ndani ili akuwezeshe kufanya mambo ambayo huwezi. Bwana akakubariki na Bwana akakuinue kwa jina la Yesu. Hebu tuamini kwa pamoja tuweze kuomba. Baba, kwa jina la Mwana wa Yesu Kristo, tunasema ni asante. Asante kwa kunena nasi kuhusu kuwa na watu wa imani, na kwamba imani wakati na nyakati kama hizi ina umuhimu mkubwa sana. Ninamwombea msikilizaji wangu ambaye ameweza kunisikiza, ambaye ameweza kulisikiza neno lako Jehova, kwamba utaendelea kunena na kuzungumza na mioyo yao ili imani zao ziweze kujengeka ndani yao. Tunahitaji waume na wake, watu ambao wameweka imani yao katika Mungu, watu ambao wanamtumainia Mungu kwa mambo yote. Na nina uhakika kama vile wamesema katika neno lako kwamba tunapokutumainia mambo makuu yataweza kututendekea. Ukambariki msikilizaji wangu na ukamwezeshe asimamishe imani yake ndani yako. Tumeambiwa na neno lako kwamba wazee walipata ushuhuda kwa sababu ya imani. Pia nasi tungetaka kuacha ushuhuda, Tungetaka tuache ushuhuda kwamba kuna watu walitumiwa na Mungu, kuna watu walitembea na Mungu na matukio fulani yakatendeka. Hayo ndiyo maombi na muombea msikilizaji wangu kwamba Bwana unaenda kumwezesha aweze kuona ni jinsi gani anaweza kujenga imani iliyo ndani yake. Hivyo Bwana ukatubariki na kutuwezesha, maana kuna pale unatukusudia tufike na bado hatujafika. Ninaomba unamwezesha msikilizaji wangu akawe na hamu ndani yake ya kujenga mtu wa imani aliye ndani yake. Asante Bwana, ukatubariki, ukae pamoja nasi kwa siku iliyo mbele yetu, ukae pamoja nasi kwa wiki hii yote, na tunaomba baraka zako ziambatane pamoja nasi. Kwa Kristo Yesu ninaomba na hata kuamini, amen. Pia nachukua nafasi hii Bwana kuwaombea wale ambao ni wagonjwa, wale ambao wako na wahitaji. Baba, ninaomba unapotembea ukaguse kila mmoja wao, kila mmoja aliye na mahitaji, kila mmoja aliye anayepitia changamoto fulani. Ninaomba kwamba mbingu inaenda kuingilia kati na Bwana unaenda kuwatetea, unaenda kuwapigania waliolazwa hospitalini. Baba, naitisha uponyaji kwa jina la Yesu. Wale ambao wanapitia vipindi vigumu, Jehova unaenda kusimama na wao, unaenda kuwapigania, maana wewe ni Jehova na umesema tukuite na wewe utaitika. Tumekuita Baba, tenda kama alivyo mapenzi yako, kwa jina kuu la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi tumeomba hata kuamini, amen.